Asante sana Mheshimiwa Dr. Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wetu wa Nishati, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Albert John Chalamila, Mheshimiwa Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali, Ndugu Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Michezo, kiongozi wetu Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo, wakuu wa taasisi zote za serikali na taasisi za watu binafsi, viongozi wa vyama, mashirika ya michezo, wafanya biashara, waheshimiwa waandishi wa habari, pamoja na wageni wote wengine mlioalikwa, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia tena, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa kwenye sekta hii ya michezo ambayo imeonyesha ukuaji mkubwa katika awamu hii ya sita. Juhudi za Mheshimiwa Rais wetu pamoja na marais wa nchi za Kenya na Uganda ndizo zilizosababisha nchi zetu kupata uwenyeji wa mashindano ya CHAN 224 na AFCON 2027. Tulianza kupata AFCON alafu baadaye ndio tukapata CHAN miezi mitatu iliyopita. Tanzania kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda zilishinda nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya fainali za mataifa ya Afrika kama nilivyoelezea hapo mwanzo, ambayo yatafanyika mwaka 2027. Baada ya hapo ndipo tulipoombwa kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN, na tuliombwa rasmi kwenye mwezi wa 9, na sisi bila kusita tukakubali kwa sababu tuliamini ndiyo darasa la kujitayarisha kwa mwaka 2027. Kwa hiyo mashindano ya CHAN pamoja na AFCON yatafanyika Tanzania, Kenya na Uganda. Na sisi Tanzania tumeomba yafanyike Dar es Salaam na Zanzibar. Baada ya kuelezea hayo mafupi, naomba kusema kweli, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi katika kongamano hili la wadau wa michezo kuelekea CHAN 2024 na AFCON 2027. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wako katika kongamano hili ni kielelezo tosha cha jitihada za serikali katika kuhakikisha mashindano yanaandaliwa na kufanyika kwa mafanikio makubwa. Naomba nikiri, Mheshimiwa mgeni rasmi na wote mliopo, kwamba serikali yetu imekuwa mstari wa mbele, imesimamia na Imekuwa karibu sana na sisi katika kufanikisha jambo hili muhimu kwa taifa letu. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na serikali na kusisitiza hilo, na Baraza la Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu wa Tanzania katika kuona kwamba matukio haya mawili yanafanyika kwa ufanisi ule ambao unastahili tukio lenyewe na heshima ya nchi yetu. Kwa hiyo leo, pamoja na mambo mengine, pamoja na kuendelea kuelezea wadau wetu, bwana, tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu. Nia tunaendelea kuelimisha kwa kusema kweli kuhusu mashindano yenyewe ili tupate uelewe zaidi, na pia kuchukua nafasi hii kupokea maoni, nini kifanyike. Maoni kupokea huwa hakuna mwisho, unaendelea kupokea maoni hata kile kipindi cha mashindano yenyewe. Ndio mashindano yalivyo, kwa sababu ni jambo la wengi na ni jambo la wote. Sasa baada ya kuahirishwa jana, tuna miezi 6. Sasa inawezekana ikaonekana ni muda mrefu, lakini ningependa kuwahakikishia kabisa kwa kusema kweli ni muda mfupi sana. Tulipopewa miezi 3 iliyopita kuandaa CHAN, tulifurahi kwa sababu ni heshima, lakini tulijua ni mzigo mkubwa. Miaka yangu zaidi ya 48 sasa ya kukua kwenye michezo, sijawahi kuona nchi imepewa miezi 3 kama tulivyopewa sisi na wenzetu wa Kenya na Uganda. Kwa hiyo kuahirisha kwa mashindano jana kulitoa uweni kubwa sana. Ingawaje napenda kusisitiza sisi tulikuwa tayari, kwa sababu sio siri, viwanja vyetu vya Mkapa na Amani viko kwenye hali nzuri sana, FIFA standards, na vinatayarishwa hivyo. Viwanja vyetu vya mazoezi vipo kwenye hali nzuri na vinaendelea kurekebishwa. Kwa hiyo jambo hili la kuongeza muda limetupa muda ili tufanye sasa mengine vizuri zaidi, tuwe wenyeji wazuri zaidi, tutumie fursa vizuri zaidi. Tumeelimishwa hapa na kama bado nadhani tutaelimishwa kuhusu fursa ambazo zipo. Ziko fursa nyingi, ukiacha kuendeleza mpira wa miguu, lakini kuna hizo fursa za kiuchumi, fursa za kijamii ambazo tuna wajibu wa kuzitumia ipasavyo. Kwa hiyo tupeane mawazo katika kufanikisha hilo. Naomba niwashukuruni sana sana wote kwa kuja, na pia niwashukuru wapenzi wa michezo wa mpira wa miguu na Watanzania kwa jumla, wale ambao watakuwa wanatusikiliza moja kwa moja kwa njia za mtandao na njia za runinga. Naomba nimalizie hapo na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesikia.